Hivi unajua kwenye ufugaji wa kuku kuna hatari gani? Kwenye ufugaji wa kuku kuna hatari nyingi, tena hatari kubwa sana, na hizo hatari kama usipoamua kuchukua hatua ya kuweza kukabiliana nazo, wewe mfugaji wa kuku itakuwa ni changamoto kubwa sana wewe kuweza kufanya vizuri kwenye ufugaji wako. Na mara nyingi wafugaji huwa wanapitia changamoto, na kitu ambacho nakikosea, wakipitia changamoto inakuwa ni ngumu sana kuweza kukabiliana na hiyo changamoto ili kusudi waweze kutoka salama kwenye hiyo changamoto. Kwenye hii video nimekuletea changamoto au hatari kubwa moja ambayo wewe kama mfugaji inabidi uifahamu, na ukicheza nao kidogo inaweza kukusababisha ukapata hasara kubwa sana kwenye ufugaji wako wa kuku. Na mimi sitaki wewe upate hasara kwenye ufugaji wako wa kuku kulingana na hatari ndogo ndogo ambazo zinatokea ndani ya shamba lako. Jina langu naitwa Lembukija, mfugaji ambaye napenda sana ufugaji wa kuku. Kama wewe ni mara ya kwanza kuangalia video kama hizi, unaweza ukafanya mambo matatu. La kwanza subscribe, la pili share, la tatu unaweza ukatoa comment yako pamoja na kulike video ili tuweze kujifunza vizuri kabisa. Na mara nyingi wewe kama una nia ya kuingia kwenye ufugaji wa kuku, usione kwamba kwenye ufugaji wa kuku kuna changamoto nyingi sana. Hapo hautaanza kufanya au kupiga hatua ya kuanza kufuga kuku. Cha kufanya inabidi uchukue hatua ya kuanza kufuga kuku ili ikusaidie kujifunza mambo mengi ambayo yanatokea ndani ya ufugaji wa kuku. Twende kwa pamoja tukaangalia hii hatari kubwa sana ili ikusaidie wewe kuweza kujua ni jinsi gani utaweza kuepukana nayo ili kuku wako asipatwe na changamoto. Mara nyingi kwenye ufugaji wa kuku kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea, na wewe kama mfugaji, kama usipoweza kuyadhibiti na kujua yanatokea wapi, itakuwa ni ngumu sana wewe kuweza kufanya vizuri kwenye kazi yako ya ufugaji wa kuku biashara. Na kwenye hii video kuna hatari kubwa moja ambayo wewe kama mfugaji inabidi uijue mapema ili ikusaidie wewe kuweza kufanya vizuri kwenye ufugaji wako wa kuku. Na ukiangalia hawa kuku hapa, hawa ni kuku ambao unaweza kusema kwamba wana mwezi mzima au wana miezi 2. Hawa ni kuku ambao wana wiki 3 na nusu ndio wanaelekea mwezi mmoja, lakini ukiangalia unaweza kusema kwamba ni kuku ambao wana mwezi na nusu au miezi 2. Lakini kinachonisaidia ni nini? Kinachonisaidia ni kuweza kuzingatia vitu vyote ambavyo vinatakiwa ili kuku aweze kupata mahitaji yake yote ili aweze kufanya vizuri. Na hatari kubwa sana ambayo wafugaji wengi wanakumbana nayo ni kutokana na changamoto za magonjwa. Na changamoto za magonjwa anazileta mfugaji mwenyewe au zinaletwa na mazingira ambayo yapo kwenye banda lako. Na nataka nikuonyeshe hatari moja kubwa sana ambayo ukiweza kuidhibiti itakuwa imekusaidia sana wewe kuweza kufanya vizuri kwenye ufugaji wako wa kuku. Ukiangalia hapa nina drinker yangu hapa. Hii drinker chini yake ni hapa, lakini ukiangalia ili wewe mfugaji uweze kuepukana njia mojawapo ya kuwepo wa magonjwa bandani mwako, inabidi drinker ambazo zipo kwenye banda lako inabidi ziwe juu kidogo, kwa sababu hawa kuku wakianza kudonoa donoa hapa chini inakuwa ni changamoto kwenye kuchafua haya maji unayoona kwenye hizi drinker. Na ukiangalia hapa unaweza ukaona umbali ambao upo kutoka chini mpaka kuja juu. Kwa hiyo kuku hata kama akianza kucheza cheza hapo chini inakuwa ni ngumu kuja kuyachafua maji ambayo yapo kwenye drinker. Lakini vile vile unaweza ukaiona hii hapa drinker ambayo nimeiweka hapa, ni drinker ambayo ipo juu kidogo, hauwezi ukalinganisha na kuku ambao walipo, na hii inasaidia sana kuepukana na magonjwa ambayo kama maji yakichafuliwa na hawa kuku aidha kwa kutumia kinyesi chao au kuweka malanda unayowaona haya, wakiyaweka kwenye hayo maji inakuwa ni changamoto kubwa sana ya uwepo wa magonjwa ndani ya banda. Na hii ni drinker ambayo ni nzuri sana, na wewe kama mfugaji nakushauri inabidi ununue drinker kama hizi ambazo zinafanya vizuri sana, kwa sababu unaweza ukaining'iniza tu bila shida. Kama unavyoona hapa ni drinker ambayo mimi kama mimi huwa nazipenda sana, huwa nazining'iniza na hazichukui effort sana kuweza kuzifanyia kazi kwa sababu ni portable na zinafanya kazi vizuri. Kwa hiyo ili uweze kuepukana na magonjwa lazima drinker zako uweze kuzining'iniza kama unavyoona hapa, ili ikusaidie wewe kuweza kuepukana na changamoto za magonjwa ambayo upande mwingine yanatokana na uchafuzi wa vinyesi vya kuku bandani au hizo drinker umeziweka chini sana, mwisho wa siku hao kuku wanachafua hayo maji na inakuwa ni njia mojawapo ya uwepo wa magonjwa. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana, na unaweza ukaifikiria kwamba ni kitu ambacho ni cha kawaida, kumbe madhara yake yanakuja kuonekana pale ambapo bandani kunakuwa na changamoto ya magonjwa. Kumbe hayo magonjwa yametokana na uchafuzi wa maji ambayo yalikuwa kwenye hizo drinker.
na hao kuku wameyachafua kutokana na vinyesi vyao. Kwa hiyo hiyo ni changamoto mojawapo ambayo wewe kama mfugaji inabidi uifahamu, na unaweza ukasema kwamba ni kitu kidogo sana, kumbe hii hapa ni moja ya sababu kubwa sana ambayo inasababisha uwepo wa magonjwa bandani. Ukiweza kudhibiti changamoto ya hizi drinker kuziweka juu ili kusudi kuku wasichafue, inakuwa ni nzuri sana. Unaweza ukaona hapo hawa kuku wanakunywa vizuri kabisa hayo maji kwa juu, lakini ukiweka chini anaweza akachafua. Unaweza ukaona kuku wanakunywa vizuri kabisa bila shida. Kwa hiyo sasa, upande mwingine hizi drinker unaweza ukawa unazinyanyua kwenda juu kulingana na ukuaji wa hao kuku jinsi wanavyokuwa. Wakikua kidogo, unanyanyua hizo drinker zinaenda juu ili waweze kunywa maji vizuri na pasipo kuchafua kwenye hizo drinker. Na mara nyingi mtu kama anaanza ufugaji, huwa inakuwa ni changamoto kubwa sana kwenye namna ya kuweza kufanya vizuri kwenye namna ya management nzima ndani ya banda. Na kitu kinachosababisha mtu asiweze kufanya vizuri management yake ni kutokana na kwamba hana uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo wewe kama mfugaji ambao una nia ya kuingia kwenye ufugaji au tayari upo kwenye ufugaji lakini ulikuwa ulizingatii hili, inabidi uliangalia kwa makini sana. Inawezekana hayo magonjwa ambayo yanatokea ndani ya banda lako ni kwa sababu ya kutokuzingatia mojawapo ya vigezo ambavyo vinatakiwa ndani ya banda, kama uwepo wa drinker ambazo zipo juu kidogo ili kuku waweze kupata maji vizuri. Hiyo ilikuwa ni hatari kubwa sana ambao wewe kama mfugaji ambaye unategemea kuingia kwenye ufugaji wa kuku, aidha upo kwenye ufugaji ambao unazoeleka, lazima uitambue kusudi kusaidia kuweza kufanya vizuri, ili tu uweze kuepukana na changamoto za magonjwa ambayo yatatokea ndani ya ufugaji wako wa kuku. Na mara nyingi mfugaji akichukulia masiara kitu kama hicho, kinakuja kuleta matokeo ambayo ni makubwa sana, ni matokeo mabaya, na mwisho wa siku anapoteza kuku wake ndani ya ufugaji wake ambao anafuga kuku kibiashara. Vile vile usisahau kuangalia video zingine ambazo zipo kwenye hii channel, utajifunza mambo mengi sana ambayo nimetoa kwa wiki, itakusaidia sana. Tukutane katika video nyingine. Asanteni sana.